Mambo vipi mtazamaji wa Edmoning TV? So karibu sana katika hii chaneli yetu. Uko na mimi Edward Mathias. Na nikuombe kama wewe ndo mara ya kwanza kuanza kuangalia channel hii, usiache kusubscribe chini ya hii video. Na karibu, leo tumekuandalia somo zuri sana, utaenjoy. Karibu sana. Karibu, kama ambavyo nimesema tutakuwa na somo zuri na moja kwa moja tutaingia katika somo letu au mada yetu ya kwanza ambayo inasema tambua fursa mtaani unakoishi. Unajua kama kijana lazima uwe mbunifu katika biashara yako na pia ujaribu kutambua fursa jamii unayoishi nayo inahitaji nini kwa wakati huo. Na pia jaribu kuangalia soko kwamba kuna kitu gani ambacho kinahitajika kwa wakati huo sokoni. Jaribu kuwa mdadisi unapohitaji kutambua fursa. Kwanza nikujulishe fursa maana yake nini. Pengine mtu anaweza kawa haelewi nini maana ya fursa. Fursa ni sehemu fulani ambapo unaenda unakuta au umeenda kuangalia, kwa mfano kama umeenda sokoni kule unaenda kutembea, lengo lako ni kuangalia kitu gani ambacho kinahitajika mahali pale na ukifanya. Kwa hiyo unaweza ukatembea ukaona hapa kuna watu wengi wanauza ndizi, wanauza maparachichi, wanauza vitu mbalimbali, na ukaona kitu fulani ambacho kimemiss katika hilo eneo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaita fursa, na ukikifanya kile sasa ndicho ambacho kitakuletea matokeo na ndiyo fursa ambayo inahitajika katika hii somo la leo. Kwa mfano unataka kufungua duka, wengi wamefungua maduka na kila mmoja akilala asubuhi anaamka anawaza kufungua duka. So wewe duka lako inatakiwa liwe la tofauti, na ili liwe la tofauti ni lazima utembelee kuangalia kila duka linauza nini na linahitaji kitu, lina vitu gani. Na ukishagundua hilo sasa utaona mapungufu kama maduka yote niliyotembelea leo nimekuta maduka yana vitu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, lakini kitu fulani kimemiss. Au ukiona kimemiss na unaangalia jamii ina uhitaji wa hicho kitu, na hicho kitu ukikifanya sasa kitakurahisisha wewe kuuza vitu vyako kwa wingi, kwa sababu utakuwa unaandaa mzigo mkubwa, utakuwa unaandaa vitu vingi, na vitu hivyo vinaenda vinauzika na vinaisha. Ni kwa sababu uko peke yako, aidha mko wengi, lakini umeshakiboresha kile kitu, kinaenda katika soko. Kwa hiyo ni kuombe na nikushauri kwa hii somo la leo kwamba jaribu kuangalia fursa, jaribu kutafuta, jaribu kushiriki, yani jaribu usichoke. Unajua katika njia yetu ya kuelekea katika maendeleo, siku zote unashauriwa sana kwamba usichoke wala usikate tamaa. Jaribu kuchunguza, na hata kama unaweza ukawa unachunguza lakini ukafika sehemu ukagonga mambo, ukaona hamna kitu ambacho kina miss katika hivyo ambavyo unavyoviona. Lakini ukijaribu kudadisi sana na kuchunguza, utakuja ugundue tu kuna mapungufu fulani ambayo utakuja yagundue tu kwamba hapa kumbe kanahitajika kitu fulani. Na jaribu kuangalia hata jamii yako inayokuzunguka ni kitu gani hasa inachohitaji. Unaona? Ukifanya hivyo utaenda kufanya biashara vizuri, na utaanza kuona sasa kwamba biashara yako unayoifanya inaenda inauzika, kwa sababu unakuwa uko wewe peke yako au mko wengi, lakini wewe umeboresha biashara yako. Na jaribu kuboresha huduma yako na usitake kuuza kitu kimoja katika biashara yako. Jaribu kujitatua na jaribu pia kuongeza vitu vipya. Kwa mfano unakuta duka umefungua, labda kwa mfano tufanyie duka, umefungua duka, lile duka bidhaa vya duka vinafahamika ni sabuni nini, vitu vingi, mafuta na nini. Lakini wewe jaribu kubuni vitu, weka nguo, kwa sababu mteja akija anahitaji nguo la pengine asiondoke na ile ambayo amekuja nayo, bali aiache katika na pale moja kwa moja utakuwa umeongeza kitu. Kwa hiyo jaribu kubuni vitu vipya katika biashara zako, na jaribu kuleta maono tofauti. Yani kila unapolala, unapoamka, amka na kitu kipya kwamba ninahitaji biashara yangu ifike sehemu fulani, kwa hiyo nibuni hiki na hiki na hiki na hiki kitaweza kusukuma biashara yangu. Kwa hiyo buni vitu vipya kila leo, jaribu kutafuta mawazo mapya ambayo yameshatokea pengine, na kama yametokea mtu ameshayafanya, wewe jaribu kurekebisha, kuweka maboresho, kila kitu kianze kuonekana kama kipya unachokifanya wewe. Na kupitia njia hiyo utajitengenezea wateja, na wateja wengi watavutika kuja kwako, maana una vitu vipya na unawapa kama surprise ya maana ni vitu ambavyo hawavipati kwingine ila ni kwako tu. Kwa hiyo Ile njia itakusaidia pia kuweza kutanua uchumi wako na kuongeza wateja katika biashara yako. Kwa hiyo utasonga mbele kwa viwango. Mpenzi mtazamaji wa Edmoning TV, hapa ndipo mwisho wa somo letu la leo, na karibu tena siku nyingine ili uwe wa kwanza kuzipata hizi video ambazo tunazi-upload. Ninakuomba chini ya hii video subscribe na gonga alama ya kengele, itakuja mahali pale, na niachie comment yako ili siku nyingine nijifunze kitu gani ambacho nikupe unachohitaji wewe. Mimi ni wako Mr. Edward Mathias, nikutakie tena siku nyingine.